Mtazamaji wa Maelezo TV, ikiwa ni siku chache baada ya Rais John Pombe Magufuli kufanya mkutano wake na wafanyabiashara jijini Dar es Salaam, Maelezo TV leo imefika hapa katika chuo cha biashara jijini Dodoma CBE, na haya ni maoni ya wataalamu wa elimu ya biashara na uchumi.
Tuanze kwa kumpa pongezi Mheshimiwa Rais kwa uamuzi wake wa kuwaita wafanyabiashara nchi nzima na kukutana nao kuweza kuzungumza na kuweza kusikia kutoka kwao moja kwa moja changamoto gani wanazozipata. Ni mkutano ambao ulikuwa mzuri, tunampongeza kwa hilo. Kama watendaji ambao tunamsaidia Mheshimiwa Rais kwenye kutekeleza majukumu yake, kuna kitu cha kujifunza kuhusu huu mkutano. Tunategemea mikutano ya namna hii sio mpaka Mheshimiwa Rais awaite wafanyabiashara. Tunaamini kabisa changamoto zinafahamika. Kwa tulikuwa tunadhani kwamba wahusika, wizara husika, Wizara ya Viwanda, Biashara, Wizara ya Fedha, wawe na vikao vya namna hii na wafanyabiashara wa aina zote ili kuweza kusikia hizi changamoto moja kwa moja kutoka kwao. Kwa sababu kama tuna lengo la kufika kwenye uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025, lakini tutakuwa tuna changamoto nyingi ambazo hazivutii wawekezaji wa ndani na wa nje, itatuchukua muda kwa kweli kufika kwenye huo uchumi wa kati ambao ndio lengo hasa la serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ni kweli kwamba nchi yetu sasa inahitaji kwenda haraka katika mambo ya biashara. Mheshimiwa Rais ameona hilo, kwa hiyo inaonekana mazingira ya biashara yanakuwa magumu. Kwa hiyo Rais ameona ni lazima sasa aende kwa haraka, na kwenda kwa haraka ni lazima sasa ameamua kuwashirikisha wafanyabiashara na kuona kero zao kwa haraka, ili sasa adhima ya nchi na utawala wake kufikia mwaka 2025 tuwe na nchi yenye uchumi wa kati na kipato cha kati. Hatuwezi kufika kama mazingira ya biashara ambayo ndio chanzo cha mapato hayajawekwa vizuri. Kwa hiyo tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa jambo hili, lakini liwe changamoto kwa sisi wafanyakazi, watenda kazi sasa wake.
Ni mkutano ambao uliibua vitu vingi, na sasa ukiangalia issue ya information. Kwa hiyo inaweza kuwa taarifa alizonazo Mheshimiwa Rais kuhusu uendeshaji wa biashara, ukusanyaji wa kodi na kila kitu ni tofauti kabisa na kinachofanyika kwenye ground. Kwa hiyo naamini kwamba ule mkutano ulikuwa na manufaa makubwa kwa pande zote mbili, kwa upande wa serikali na sasa kwa rais mwenyewe ameweza kujua ukweli, lakini vile vile hata kwa wafanyabiashara nao wameweza kupata forum au platform ya kuweza kufikisha kilio chao kwa kiongozi wa hili taifa.
Mabadiliko yaliyofanywa na Rais ya watendaji katika Wizara ya Viwanda na Biashara, Kamishna wa TRA na sekta nyingine yamekuja kwa wakati. Sababu kufika mwaka 2025 sio mbali kutoka sasa. Tuna miaka kadhaa tunafika pale. Kwa hiyo Rais ameangalia hii movement yetu ya ufanyaji biashara Tanzania, kwa hiyo amekuja kwamba tunachelewa, kwani tukae tu hivi sisi? Ameamua kuchukua majukumu hayo na kubadilisha mazingira ya watendaji kazi. Pia tunategemea ataleta uboreshaji zaidi. Kwa hiyo lengo hilo ndio nadhani la mheshimiwa anataka tufike pale ili na sisi tukamilishe adhima ya nchi yetu ya Tanzania kuwa ya viwanda.
Ninaunga mkono kwamba maamuzi ya Mheshimiwa Rais yamekuja kwa wakati ambao sisi kama taifa tunahitaji wafanyabiashara hasa wadogo na wakati waweze kutambulika, sera yao iweze kurejewa, na wale wadogo kabisa ambao ni micro waweze kutengenezewa sera ili waweze kuchangia pato la taifa na kutengeneza ajira kwa vijana wetu. Tukumbuke kwamba hawa wafanyabiashara wadogo na wakati ndio walio wengi, asilimia 98. Tafasiri yake ni kwamba wakiwekewa mazingira rafiki wataweza kuchangia pato la taifa pakubwa.
Hayo ni maoni kutoka kwa baadhi ya wataalamu katika chuo hiki cha biashara jijini Dodoma CBE. Mimi ni Adelina John Bosco, Maelezo TV.